Mwaka ambao tutabarikiwa. It doesn't matter what the devil is doing.
Amen. Mm-hmm.
It doesn't matter what the devil is preparing.
Mm-hmm.
We are prepared also.
Yes.
We are prepared.
Mm.
Bible says that take the armor of the spiritual armor.
Mm.
Na watu watembee na neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani huu ni mwaka ambao tulikuwa tumetangaza ya kwamba ni wa double double. Na nothing will change that.
Yeah.
Mm.
Wakati uliposema mwaka ni wa kibali na wa baraka, watu wengi wananiandikia wananiuliza, dada ulisema ukweli.
Yes. Yeah.
Tutabarikiwa mwaka huu.
Mm.
Corona is nothing before the Lord.
Amen.
Hata locust is nothing before the Lord. We have a mighty God we serve. Bible says that David, he was a small boy. He was just a tiny boy. But when Goliath looked at David, he said, watu wanaangalia corona kama Goliath.
Mm.
Wanaangalia corona wanaona death. Let me tell you people in Kenya, we have a mighty God that we serve. A mighty God who has been fighting our battles. A mighty God who has be coming through for us. He has been standing with us all through. I'm a woman who have seen God. For 10 years, I've never eaten in any song. 2020 ndio nimehit. So mi nimeona Mungu wakati wa giza. Nimemuona Mungu nikilala kwa street na mtoto wangu, nilikuwa married nikafukuzwa. So nimemuona Mungu kwa magumu. Na ninasema ya kwamba watu wa Kenya, tunapoenda kumlilia Mungu, we need to pray without ceasing. And David also said in the word in Psalms that lift your eyes to the Lord. Why he said that is because he said, I lifted my eyes in the mountain. I didn't see any help. I lifted my eyes in people. I didn't see any help. I know many people are watching NTV today and they are saying, where is our help coming from? I want to tell you there is King of Kings who is looking up upon you, who will supply your needs according to his riches in glory. He is our helper and he is ready to help Kenya.
Yes.
Amen.
Justina.
Hallelujah.
Hey, hey.
The woman of the hour.
I'm telling you, so many guys have been asking 2020 nani ameimba nini nani, so because you guys request akuje, that's why she's here.
Oh,
Au sio?
and she
Ule
Yes, thank you so much for inviting me.
looks really nice.
I saw the video you did for me, 31st, you danced 2020, 20, and
and tulida
Na
it's a good song.
that's like,
bado hatukufiki. Yani hata na hiyo
Yeah.
by the way, let me tell you,
energy
Mm.
hiyo hype tulianza nayo mwaka, tutaendelea nayo.
That, lazima. Yes.
Huyo shetani wa kudiscourage watu akufe kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Watu najua watu wengi wanalalamika, wanasema biashara zimeenda chini, na tulisema biashara itainuka mwaka huu.
Mm. Mm.
Wengine wanakarilia mahasara. Let me tell you, there is God of double double.
Mm.
When Job was in a problem, we read the word and we see Job vitu zote zikiwa zimeenda na akiwa na ukoma.
Mm. Mm.
Ukoma ulikuwa ugonjwa plague, ugonjwa mbaya ambao huko unaweza kupona.
Mm. Mm.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akamponya.
Mm.
Kenya, we are going to be healed because we serve a mighty God.
Amen.
Amen.
We are a chosen generation and we are not going to let fear be upon us.
Mm. Amen.
Amen. I don't think I have any
Amen.
Wow.
other question for you. I think
Yeah, I know because tumejua alianza kitambo, amelala kwa street, she was married.
I know, nimejua ulianza umelala kwa street, ulifukuzwa kwa nyumba.
I think ameanza yeah.
10 years, she's been singing for 10 years and God gave you a breakthrough in
That's it.
Yeah, a lot of artists are singing one year and they are getting yani discouraged.
2020. Discouraged.
Yes.
Na shangaa, nadhani DJ Mo unanijua nikikuja pale anniversary nikiwa na mtoto.
Najua kabisa. Yes. Mm.
Mi ni journey tu imekuwa ngumu, lakini wacheni niwaambie ya kwamba no matter how it is hard, you better stay with Jesus.
Mm. Yes. Yes, true.
Amen.
Jesus spoke to me in the streets of Nairobi when I had no hope.
Mm.
I've been working with Kijabe Hospital, and that is why I'm telling people in Kenya to sanitize and to wash hands.
That's true.
When you are taught to isolate, isolate.
Mm.
I've worked in the hospital where patients, you are taught, don't enter that room without a mask and without a gloves.
That's true.
And I know what I'm saying.
Mm.
And people in Kenya, they must know that we should sanitize because the government is saying, and also healthy-wise and scientifically, Vizuri ufanye chenye government inasema.
Mm. That's true. Mm.
Lakini pia tunapo sanitize na kuosha mikono, wacha tuoshe mioyo yetu, tuoshe maisha yetu.
Mm.
Mungu wa mbinguni atuitike. Mimi nilikuwa nalala kwa street bila tumaini, lakini Mungu akaniambia neno ambayo Yesu alisema alipotoka kwa kaburi.
Mm.
Yesu alisema ya kwamba vile nimeushinda ulimwengu nguvu, nanyi mtashinda.
Amen.
Nataka kuambia Kenya kwamba vile Yesu alipotoka kwa kaburi na ushindi, tutatoka kwa hii corona na ushindi. We will come out with testimonies because we have a mighty God. Hakuna mahali tunaenda, hatukufi Kenya, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Na kwa hiyo umetoa wimbo mpya inaitwa
Corona.
Corona.
Tujikinge na Corona, si ndio?
Yes, nimetoa wimbo ambao Mungu ameusaidia sana.
Mm, mm.
Nilitoa on Sunday. Wakati nilitoa Sunday, niliona watu wengi wa government wamenipigia on Monday.
Mm.
Wakaniambia umefanya vizuri kusensitize watu haraka.
Mm, mm.
Watu ambao sahii watu Kenya wamejua huo wimbo unasema osha mikono yako kwa sabuni, na usinguze uso.
Mm. Mm.
Na nasema wa sanitize na ukae social distancing.
That's true. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiambiwa tukae kwa nyumba, tukae kwa nyumba. Bwana asifiwe.
Asante.
Najua ya kwamba watu wengi wako na maswali, lakini nakwambia maswali yaelekeze kwa Mungu. It is well. It is well. It doesn't matter how hard it is. Wale ambao hawanijui nipate pale YouTube, naitwa Justina Syokau.
Asante.
Justina Syokau, JU. Justina Syokau 2020.
Na before tumalizie,
And on that note, I think utatuperformia.
Instagram, Facebook, I'm Justina Syokau.
tushamaliza hiyo, nakwambia tushamaliza interview like that.
Tushamaliza interview. Mimi sina swali ingine.
So salimia watu wako nyumbani na waambie watu wanakusupport haraka haraka, alafu tuperformie wimbo.
Nataka kusalimia watu wa Machakos, watu wa Nairobi, mahali naishi.
Yes.
Pia Facebook waliniambia wako locked from morning, they were looking this show.
Asante.
Walikuwa wanaangalia wananiambia hatukuoni ndani, niko ndani.
Ndio hiyo sasa.
Wale ambao mko mbali mkiangalia Madam 2020, siku hizi wananiita Madam 2020.
Wewe ni comedian pia.
Nataka kuwaambia amini ya kwamba mwaka utakuwa mzuri. Usiongee vibaya.
Ndio hiyo.
Ongea mazuri utayaona. Mimi nimeona mazuri, nimeona Yesu akikuja.
Ndio. Yes.
Nimeona Yesu akinilipia bills. Nilisema sitasota, sijasota tena. Na nakopesha.
Asante.
Hallelujah. Nilisema nitakopesha 2020.
Yeah.
And devil, wherever place you are, and corona, I declare blood of Jesus in Kenya. And no corona will kill anybody because you have a mighty God. We serve a mighty God.
Amen.
Watu ambao wananiangalia, niko Facebook naitwa Justina Syokau. Ukikuta msichana ameslay sana ni mimi.
Ni yeye.
Justina Syokau Instagram.
Ni kweli.
Justina Nzomo 2014.
Hey, hey.
Unajua ni vizuri ni slay.
Yeah.
Unajua mimi ni single mother.
Wesley, Wesley, Wesley.
Ni single mother. Wacha niimbe nikislay.
Eh, imba ukislay.
Ni kweli eh.
Kwa sababu unajua
Nani alisema kwa
Nani alisema kuslay sio
ukiachwa unakuwa frustrated.
na I know eh.
kuokoka?
Sasa mimi siko
Na mtu
Bas.
frustrated. Siko
Ah ah, usikuwe
asikwambie kitu. Nani
frustrated hata kidogo.
frustrated.
alisema gospel ni boring?
Who said that we are not supposed to look good though? I'm looking good for the glory of God.
Amen.
We are supposed to preach when we are looking good.
Good.
Exactly.
Hallelujah.
Yes.
Hata saa hii ogeni kila asubuhi. Muoge na mjipake makeup na mkae vizuri.
Yes.
Kwa sababu
Ogeni, ogeni please. On that note, Corona. Mo.
Sawa, tuperformie wimbo, si ndio?
watu waangalie YouTube na mshare wimbo, watu wapate message.
Thank you so much. Na tukikuita next time ukuje, si ndio?
Ukuje.
Nitakuja.
Haya.
Asante.